Watu watatu wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kutokana na Urusi kushambulia mji wa Kiev, ikiwa ni muda mfupi baada ya kufanyika mkutano kati ya Rais wa Ukraine Volodmiry Zelensky na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Meya wa jiji la Kyiv Vitali Klitschko amesema wilaya moja iliyopo eneo la kaskazini magharibi mwa mji huo ilishambuliwa mara mbili na kusababisha ghorofa kuungua. Kwa upande wa Guterres, ametembelea maeneo kadhaa ambayo Ukraine imeishutumu Urusi kufanya uhalifu wa kivita ambayo ni mji wa Bucha, Kyiev na Mariupol na kulaani kitendo hicho. Guterres ametoa ombi la kuokoa maelfu ya watu katika kiwanda cha chuma kilichopo katika mji wa Mariupol kusini mwa Ukraine. Katibu huyo amebainisha kuwa Ukraine imegeuka kuwa kitovu cha maafa yasiyovumilika na ya kuumiza roho, huku kukiwa na hofu ya kutokea maradhi ya kuambukiza kama vile kipindupindu kutokana na ukosefu wa maji katika mji huo. Licha ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 15 kupewa jukumu maalum la kuhakikisha amani na usalama wa kimataifa, lakini katibu huyo amekiri kwamba baraza hilo limeshindwa kuzuia vita nchini Ukraine. Naye Rais Zelensky amesema vitendo vya Urusi nchini mwake ni mauaji ya halaiki na kubainisha kwamba siku za hivi karibuni Urusi ilifanya mashambulizi katika jimbo la Donbas lililopo mashariki mwa Ukraine. Makala hii imeandaliwa pamoja na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.